Bana mwanafamilia wa Asili Classic TV, kama unavyoona ni maeneo ya Magomeni Kagera. Unavyoona ni nyumba ambayo walikuwa na Mwembe Chai. Yes, Magomeni Mwembe Chai ni nyumba ambayo ilikuwa inaishi familia. Sasa asubuhi ya leo wameamka, wamevamiwa na polisi watu ambao kidogo tunasema wenye miili mizito wamekuja wamezua paa, wamewatoa nje. Kama unavyoona ni familia ambayo ilikuwa ikiishi hapa. Sasa tutazungumza na mtu ambaye kidogo yeye alikuwa anaishi hapa, ndo nyumba yao, atufahamishe nini kilichotokea hapa. Brother, vipi bwana?
Bwana fresh ndugu yangu.
Bwana, pole sana kwanza.
Shapoa, nashukuru Mungu.
Nafikiri sio tuanze kwa majina, unaitwa nani, lakini utufahamishe kitu hali halisi, nini kilichotokea maeneo haya.
Kwa jina naitwa Sadiki Abdalla Mbegu, ni mtoto wa mwenye nyumba hii na ndo kwetu, nimezaliwa tangu mdogo mpaka unanikuta hivi. Sio, umenielewa? Katika maisha sisi tulioishi mpaka mzee wetu amefariki, mama amefariki mwaka jana. Yaani hii tumelikuta hali tu, tulikuja kusikia tu mada hii nyumba sijui ina kesi, tukienda mahakamani tunazungushwa hivi, tunazungushwa hivi.
Yaani mwenye hela ndo anakuwa yuko juu.
Mwenye hela yuko juu, kwa sababu huyo mzee mwenyewe ambao alikuja sisi kutufanyia hapa, yeye yani yeye aliyekuwa na shangazi yetu, shangazi yetu sisi ashakufa.
Ina maana akitoa hela anachongea anasikilizwa.
Anasema hii nyumba kauziwa na shangazi yetu. Sisi hatujui aliuziana vipi.
Na umeuziwa hati umetoa wapi? Hana, anakwambia imepotea, lakini huku watu wana hati yao.
Ana hati, ana chochote, kwa hiyo katumia pesa zake, katumia uwezo wake, ndo kama hivi umekuta hali kama hiyo unatukuta hapa. Lakini kwa sababu Mungu yupo, Mungu kaona kila kitu, kwa sababu kuna watoto sasa tutakwenda wapi?
Ina maana mwenye hela ndo anasikilizwa.
Wataenda wapi wale watoto? Asubuhi kama hii mvua hivi, unapeleka wapi vitu? Lakini wenye uwezo wao, mabouncer wamekuja, polisi wamepewa hela, hela ndio imetumika, wamefanya kazi yao, mwisho wa siku ndio tushabaki kama hivi wakiwa.
Toa hela wamekuja mwenye hela ndo anamata. Kwa hiyo kama kweli hata hiyo serikali yenyewe kama inakubali hivi, yani mnyonge aonekane, afu na ndo mkubwa, ni mwenye hela anakuwa juu, yani sisi tunakuwa chini, na maana inakuwa ndo sasa hamna uhalisi wa Utanzania hapo.
Kwa kama ndo serikali iko hivi, da mnyonge anakuwa hana haki, mwenye hela anakuwa juu, da ipo siku Mungu atatulipia.
Huyo mtu alovunja anasema nyumba inadaiwa kiasi gani?
Huyo mzee anasema nyumba kauziwa yeye na shangazi. Aliuziwa ambako afu hii Morogoro Road huwezi kuuziwa nyumba sijui milioni 10 sijui.
10 eti milioni 10 utauziwa nyumba milioni 10 Morogoro.
Hapa Morogoro Road nyumba milioni 10 Morogoro Road. Haiko hivyo. Yaani sisi shangazi kafa tangu mwaka juzi sijui. Yaani tuseme shangazi amekufa hii sasa inapita miaka 4.
Na huyo mtu alikuwaje na shangazi ni mtu
Yaani shangazi yetu sisi hakuwahi kuwa na mtoto. Sijui umenielewa? Kwa hiyo maana huyo mzee alikuwa anamfanya kama ndo mwanawe wa hiari. Kampa nyumba huko Kibaha hivyo hivyo kamuuzia. Yaani wanauziana wanavyojua na wenyewe. Akasema nakupa na ile. Kwa acha kufanya mzee yule ashamjua hiyo shangazi dhaifu, akawa anatoa pesa anampa. Akimpa ile 200,000 anampa. Pesa anampa.
Mara anapeleka viugali viunga nini, yani ndo kamwambia tu bwana ni yani yeye kataka
Mwisho wa siku ndo inakuwa iko hivyo.
hamkuwahi kumfahamu?
kulizusha.
Yupo anaitwa nani? Anaitwa Mzee Mgweno sijui.
Yani toka huo ana dhulumu hajawahi kufahamu mpaka amekuja mahakamani ndo anamuona.
Hatujawahi kufahamu, hajawahi kufika. Sisi tumemwona mahakamani. Kesi ile ishakuwa imeisha karibia, kesi imeshaenda karibia mara zaidi ya mara 7 mara anairudia anairudia.
Yani yeye anakuja anairudia tu. Yani watu wakishinda yeye anataka kukata rufaa.
Ili tukata rufaa hapa kesi ujue tarehe 10 na ngapi? Alhamis tarehe 15 Mahakama Kuu ndo tuna kesi nayo.
Alafu kingine Sadiki umesahau kwamba yule si watu huku walishinda. Akaambiwa kuna nyumba ya yule mama Mbezi akachukue. Ila yeye akang'ang'ania, mimi nataka hapa. Sasa uone kama kweli ni dhuluma, anang'ang'ania hapa ni nini anachotaka?
Hapa kavunja, na maana anasema
Sikajua hapa si road hapa barabarani kwamba anajua thamani ya hapa kwamba hata nikipewa kule mimi siwezi, lakini wewe so kama kauziwa. Yani alikuwa ni mtu ambaye anamsaidia yule mbibi, na yule mbibi alikuwa hana hata mtoto.
anapataka hapa anamsaidia yule bibi. Yaani anachofanya leo amekuja mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Imani shangazi yao hana mtoto hata mmoja.
Moja moja ili tuelewane vizuri hapa.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa kapewa pesa, mtendaji wake kapewa pesa hadi wamesaini, yaani wameforsiwa kusaini. Mwenyekiti ambaye naye ni ndugu yetu, lakini ameamua naye kutufanyia yana kasaini ili situje kutendewa unyama kama huu. Imekuja defender hapa imepewa pesa, maana tumeonyesha bana kata setu summons hii kesho kutwa mahakamani, polisi nao wamekataa.
Mahakamani tarehe 15.
Mwisho wa siku ndo tumefanywa hivi, hatuna la kufanya, ndio umetukuta kama hivi unavyotuona. Kwa sisi hakuna cha kusema zaidi, sheria ipo, Mungu yupo.
Amini unyonge kama huo, anataka kama serikali kweli ndio inajua mambo kama haya kweli hapo. Sio kweli.
Kama ndo hivi mtu mwenye pesa anakuwa anafanya hivi, tusiokuwa hatuna pesa tunafanywa hivi, basi ipo siku.
Alafu si maskini anakuwa anatupwa chini kwa sababu hata wangekuwa na hela nyumba usingeikuta hivi, na maana ingetengenezwa vizuri nini, lakini unaona ya udongo toka miaka hiyo. Ina maana watu wenyewe hawana vya. Ina maana alichukulia upenyo huo kwamba hawana vyao, mimi naichukua kwa nguvu.
Ndio hivi ana force kuichukua kwa nguvu, lakini si haki yake.
Bwana, Mwana Asili Classic TV tutazunguka kidogo uone jinsi ambavyo nyumba imeharibiwa haribiwa na jinsi ambavyo watu wametupiwa vitu vyao nje. Kina mama tumewakuta wanaokota mizigo yao wanaenda kuhifadhi, na hali ya hewa ya Dar es Salaam kama unavyoifahamu sasa hivi mvua inanyesha au vipi bwana? Nafikiri ndugu zangu, nafikiri mimi labda nizunguke kidogo niwaonyeshe watu haswa nikazungumza.
Ingia huku, ingia huku mbele.
Nipitie huku. Okay. Umeona bwana, hivi ni vyumba ambavyo watu walikuwa wanaishi, lakini unaweza kaona jinsi gani ambavyo, yes, nafikiri mwanangu Baisa unaweza utembee wa kwanza, unaweza ukaona jinsi gani ambavyo vyumba hivi vimeharibiwa. Ni watu walikuwa wanaishi kwa amani kabisa, lakini asubuhi ya leo wameamka na varangati na wamekutana na hichi kitu ambacho wao wenyewe wanasema hawakutegemea. Na hapa ni nje ambapo vitu vimetupwa tupwa na tumechelewa kidogo, lakini sio mbaya. Unaweza ukaona jinsi vitu ambavyo vimebaki, mabati haya ambayo yametolewa. Umeona bwana, kina mama bado wanaendelea kuhamisha vitu vyao kwa ajili ya kwenda kuvihifadhi. Nafikiri nizungumze na mama. Habari? Yuko busy kidogo. Tunaweza kuzungumza dadangu? Habari. Ameogopa, anaogopa kamera, lakini ndo hali ilivyo, hali ilivyo au vipi bwana? Mwana Asili Classic TV unaweza kaona jinsi gani watu wanavyojitahidi kwenda kuvihifadhi vitu vyao kwa ajili ya kuogopa mvua, kwa ajili ya kuibiwa. Sasa mimi nafikiri tutaangalia na upande wa pili pia tujue inakuwaje au vipi? Yes, hapa kuna baadhi ya watu ambao wao ni oh, ndugu yangu, njoo kwanza tuzungumze kidogo hapa. Njoo tuzungumze. Hawa ni baadhi ya watu ambao ni majirani ambao wao wanakaa mtaani hapa au vipi? Sasa tutajaribu kupiga nao story kidogo, watupe hadithi. Oh, inakuwaje?
Baridi shokali.
Kama kawa. Mwanangu, wewe ni jirani hapa kidogo, umeshuhudia, mpangaji kabisa eh?
Mimi ni mpangaji.
Umeshuhudia hali ilivyokuwa. Hem, tuambie hali ikoaje hapa?
Ali bwana, hapa hii kesi inaonekana ni ya muda mrefu. Kwa hiyo masuala ya mahakama na nini ndio imefikia kama hivyo. Kwamba kama mimi ninanua scraper, kwa hiyo bado mazingira ni bado tuna nani.
Wewe vitu vyako umevihifadhi wapi? Kwa hiyo na umeamka asubuhi hali ilivyokuta kwa kuta watu wanakuja kuhaujua chochote, hawajaambia chochote.
Yaani hapa hatujaambiwa chochote, sio kama pangaji tumefuatwa, tumeambiwa bwana mazingira hapa inabidi nyumba ivunjwe. Sisi tumewaomba kwa sababu ukuta tunashare ukuta na nyumba ya jirani nyingine hapo. Kwa tumeomba ule ukuta mmoja ametuachia, ila tumeambiwa kesho tusiwepo. Tubebe vyetu, ila watu wa ndani ndio wote wametolewa.
See.
Labda kuna utaratibu ulipita, labda taarifa ilipita kwamba nyumba inavunjwa lini ili watu mjiandae na kuhama au?
Hii kesi inaonekana ya muda mrefu zaidi ya miaka 10 ama 15. Kwa hiyo kesi imeendelea muda mrefu, kwa hata nini majibu ya mahakama yanapokuwa yanatoka tuhusishwa wapangaji. Ni kesi tuliamini kwamba inaendelea kuwepo, inaendelea kuwepo, ila ndo mahakama imechukulia maamuzi, wamekuja kuvunja.
Bwana, ni maeneo ya Magomeni Mwembe Chai kama nilivyokufahamisha, ndo hali ilivyo. Na nafikiri unaweza ukachangia pia kwenye ukurasa wetu wa Instagram pamoja na Facebook, lakini hata chini hapa kwenye ukurasa wa hii YouTube ambapo unaiangalia sasa hivi, unaweza ukasema chochote kuhusiana na hii issue. Ni watu kidogo walikuwa wengi, lakini hawajaweza kufanya chochote, hawajaweza kuzuia chochote. Kama unavyoona kulikuwa kuna uzio fulani hivi kwa ajili ya watu wasifike, na varangati ndio lilipotokea. Baada ya kutokea hapa, sina la ziada. Bye bye.